Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Ni Jumapili wiki hii Novemba 20 mwaka huu 2022, mashindano ya kombe la dunia kwa Qatar yataanza kufanyika rasmi na yataenda mpaka siku ya Jumapili ya Disemba 18 mwaka huu. Na tayari wakati wa ufanyikaji wa mashindano haya, mechi mbalimbali za mataifa mbalimbali kwenye kombe hili la dunia likiwa linafanyika, kuna kitu kinaitwa FIFA Fan Festival. Hili ni tamasha ambalo linafanyika, yani kuna sehemu moja huwa inakuwa selected kwenye taifa husika ambalo limechaguliwa kwa kombe la dunia kufanyika. Basi hii ni sehemu teule ambayo watu ambao hawajapata nafasi ya kuingia kutazama mechi live kwenye uwanja, basi wanakusanyika kwa pamoja kutazama mechi kwenye big screen kama ambavyo unaona kwenye picha hizi. Lakini haishii hapo, kunakuwa kuna vitu mbalimbali kama sehemu ya burudani, muziki, vyakula, masuala ya kitamaduni na kadhalika. Sasa kwenye michuano hii huko Qatar, Doha Al Bidda Park ndo sehemu ambayo imekuwa selected kwa FIFA Fan Festival kufanyika, na hili ni eneo la wazi ambalo ni kubwa sana, hivyo itakuwa ni rahisi sana kukusanya umati mkubwa wa watu kuweza kushuhudia mechi hizo, lakini pia kuburudika na mambo mbalimbali. Na tayari uandaji na uendeshaji wa event hii ya FIFA Fan Festival wamekwisha kutangaza lineup ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye festival hii, yani FIFA Sound Lineup. Na kutokea nchini Marekani, producer Diplo atahusu, itakuwa ni Novemba 22. Msanii kutokea nchini Nigeria Kizz Daniel, ama msanii pekee kutokea Afrika pia atahusu kwa kutumbuiza, itakuwa ni Novemba 23. Nora Fatehi kutokea Canada, yeye atatumbuiza, itakuwa ni Novemba 29. Na Trinidad Cardona kutokea nchini Marekani, yeye atatumbuiza, itakuwa ni Disemba mosi, huko Calvin Harris ambaye anatokea Scotland atatumbuiza, itakuwa ni Disemba 10. So hii ndio lineup ambayo imekwisha kuthibitishwa kwenye zile siku 29 ambazo mashindano haya yataendelea, lakini katika venue iliyopo Doha Al Bidda Park. Na kama nilivyokuambia, sio kuwa watatumbuiza ndani ya viwanja ambavyo mashindano hayo yatakuwa yanaendelea, bali kwenye sehemu moja ambayo mashabiki wanakuwa wamejumuika kwa pamoja kutazama mechi, kucelebrate, kula happy na kadhalika. So hii ndio lineup ambayo ipo confirmed, na msanii pekee kutokea Afrika ni Kizz Daniel ambaye mwenyewe pia kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter tangu mwanzo alithibitisha kuwa kile ambacho alikuwa kikiomba kwa mwaka huu, single yake ya Buga kuitumbuiza kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka huu, iwe hivyo basi imekuwa hivi though ni kupitia FIFA Fan Festival. Chochote kitu ambacho kitaendelea kuhusiana na tamasha hili, wasanii ambao kama wataongezwa na kadhalika, basi nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Media.